Miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa ikisubiria vyema kweli kweli dirisha hili kubwa la usajili ni klabu ya Simba, kwa maana kwamba wanataka kuweza kuboresha kikosi chao wakiwa wana hasira ya kuweza kukosa makombe katika misimu miwili, na makombe hayo yameenda katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, watani wao wa jadi. Hakika Simba wamejizatiti kweli kweli kuweza kufanya usajili wa maana, na ripoti zinaeleza kwamba Simba wameweza kuipiku klabu ya Yanga na klabu moja kutoka pale katika nchi ya Morocco kuweza kunasa saini ya mchezaji huyu hatari kweli kweli, winga machachari, winga wa CAF, winga mwenye rekodi kubwa kweli kweli kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Mtazamaji wa Best TV, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza rekodi za winga huyu, mchezaji hatari ambaye ameweza kugombaniwa na vilabu mbalimbali, lakini klabu ya Simba imeweza kumnasa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Winga huyu jina lake anafahamika kama AUBIN Kramo. Alizaliwa mnamo Februari 28 mwaka wa 1996. Hivi sasa ana umri wa miaka 27. Ukitazama umri wake unaona ya kwamba bado ana muda mrefu wa kuweza kusakata kandanda. Ana miaka 5 ama 6 mbeleni akiendelea kusakata kandanda na kiwango chake ni bora kweli kweli. Ikumbukwe tu ya kwamba mchezaji huyu ni raia kutoka pale nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, na namba ambayo anaweza kuicheza kiwanjani ni left winger, kwa maana kwamba winga wa kushoto. Ikumbukwe tu klabu ya Simba imeweza kumtambulisha Leandre Esomba Onana ambaye anaweza kucheza nafasi zaidi ya 4, lakini pia winga ya kulia anacheza vizuri kweli kweli, kwa maana kwamba winga ya kulia atakuwa akitiririka Onana, lakini winga ya kushoto atakuwa mwamba AUBIN Kramo. Mchezaji huyu ameweza kutengeneza CV yake kweli kweli katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo iliweza kutamatika, na ikumbukwe tu ya kwamba klabu ya ASEC Mimosas iliweza kutolewa na klabu ya USM Alger pale nchini Algeria, na mchezaji huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alihusika sana kuweza kuifikisha klabu ya ASEC Mimosas katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kutoa mchango mkubwa kweli kweli, kwa maana kwamba ameweza kutengeneza rekodi zake ambazo pengine ndio zimeweza kumtofautisha yeye na wachezaji wengine mpaka klabu ya Simba ikaweza kumwona. Ikumbukwe tu ya kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alikuwa akisema ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wataweza kuwachukua kutoka katika michuano ya CAF shirikisho, lakini pia klabu bingwa. Ni kweli mchezaji huyu rekodi zake zimeweza kuwavutia uongozi wa Simba. Ikumbukwe tu ya kwamba mchezaji huyu hapo awali alikuwa akicheza katika klabu ya FC San Pedro na baadaye akaweza kujiunga na ASEC Mimosas. Rekodi za mchezaji huyu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu yake ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast, katika michezo ambayo aliweza kushiriki ameweza kutoa pasi za mabao, kwa maana kwamba asisti 3 katika michezo ambazo ameweza kushiriki, lakini pia akaweza kupachika mabao 4, kwa maana kwamba ukijumlisha hapo unapata mchango wa mabao 7. Mchezaji huyo ameweza kutoa mchango wa mabao 7 katika kombe la shirikisho barani Afrika, na ikumbukwe tu ya kwamba mchango huo ni mkubwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa sababu mechi zake sio nyingi sana, na mchango huo wa mabao 7 ni mkubwa, kitu ambacho kimeweza kufanya uongozi wa klabu ya Simba wavutiwe na mchezaji huyo ambaye ameweza kutengeneza rekodi ya kipekee katika klabu ya ASEC Mimosas. Amejitofautisha na wenzake. Waswahili wanasema ya kwamba ameweza kujiuza mwenyewe. Miongoni mwa vilabu vikubwa kweli kweli barani Afrika vilikuwa vikimfuatilia. Kuna vilabu viliripotiwa kutoka pale nchini Morocco vikihitaji saini ya winga huyu, lakini pia vilabu kutoka nchini Tanzania, kwa maana kwamba Simba na Yanga waliweza kuhitaji saini ya winga huyu, lakini Simba ameweza kumzidi kete mpinzani wake. Hapa namzungumzia Dar es Salaam Young Africans, kwa maana kwamba juhudi za Dar es Salaam Young Africans zimeweza kugonga mwamba na klabu ya Simba ndio ameweza kufanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyu hodari na machachari kweli kweli, winga ambaye ameweza kufanya makubwa katika kombe la shirikisho.
Mtazamaji, kulingana na Simba kuweza kukosa ubingwa mara mbili mfululizo, lakini pia usajili huu ambao umeweza kufanya wa mchezaji huyu, ambapo kilichobaki ni kuweza kutambulishwa rasmi, lakini tayari ameshaweza kumwaga wino. Wewe mtazamo wako ni upi? Unamuona mchezaji huyu kuweza kufanya vizuri katika klabu ya Simba? Na ikumbuke tu ya kwamba Simba wana michuano minne ambayo wanaitegemea, kwa maana kwamba wanasajili ili waweze kucheza michuano ya Super League ama Super Cup, miongoni mwa michuano ambayo mashabiki wa klabu ya Simba lakini pia wadau wengi wa soka wanaisubiria. Lakini pia kama unavyofahamu ya kwamba ligi kuu nchini Tanzania Simba anahitaji, ameweza kupoteza mara mbili mfululizo kombe la Azam, kwa maana kwamba FA wanalihitaji kweli kweli kombe hilo, kwa sababu wameweza kupoteza na lenyewe mara mbili mfululizo. Yanga wameweza kulibeba, lakini pia kuweza kuvuka robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba mara kwa mara amekuwa akiweza kuishia hatua ya robo fainali, iwe kombe la shirikisho lakini pia iwe kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwamba Simba ameweza kufika robo fainali mara tano, huku mbili zikiwa za kombe la shirikisho barani Afrika na tatu za klabu bingwa. Hivyo Simba wanahitaji kuvuka hapo na pengine kuweza kutoa ubingwa wa Afrika uje nchini Tanzania. Ndio maana Simba ameweza kujizatiti kweli kweli katika masuala mazima ya usajili wa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kwa hivyo mtazamaji, wanaweza kuona kabisa jitihada lakini pia juhudi za uongozi wa Simba kuweza kuimarisha kikosi ambacho kitakwenda kuanza msimu mpya. Kulingana na rekodi za mchezaji huyu, unaweza ukaniandikia hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Na ikumbuke tu ni mchezaji ambaye ameweza kugombaniwa na vilabu mbalimbali, na imekuwa ni desturi vilabu mbalimbali kuweza kugombea mchezaji bora ama mchezaji mwenye kiwango, kwa sababu kwa takwimu zake asisti 3 lakini pia mabao 4, tena akitiririka kama winga wa kulia. Ni rekodi kubwa kweli kweli katika michuano mikubwa ya CAF Confederation Cup, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika mchezaji huyu ameweza kujitenganisha yeye na wenzake. Mtazamaji wa Best TV, acha mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kusihi tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata tetesi mbalimbali, habari mbalimbali, makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.